Ndugu zangu Waislamu, kwa nini nimewasimamisha hawa vijana waongee kidogo? Kwa sababu kinyozi huwa anajifunza kunyoa kwenye vichwa vya watu, na hawa ni maduati ambao moja kati ya kazi watakayokuja kuifanya ni kuwalingania watu katika mambo ya kheri na kuwakataza watu katika mambo ya shari, kazi ambayo wanairithi kutoka kwa wanazuoni wao, kutoka kwa mashehe zao, lakini ndiyo kazi ya awali aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kupitia kazi hiyo umma huu umekuwa ni umma bora kushinda nyuma zote zilizopita. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lakini kuwasimamisha vijana hao ni kutaka kuwaonyesha kazi kubwa inayofanywa na wanazuoni, kuhakikisha inalea na kuandaa kizazi kitakachokuja kusimamia yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasina kuwaandaa hawa, ina maana kwamba utakuwa umeiachia jamii katika maasi yaendelee kufanywa kila siku, kwa sababu ndanimo patakuwa hakuna anayeweza kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Sasa ni jukumu letu kuyaangalia haya vizuri na kuchukua mazingatio. Kama mtoto wako hajawa kama hivi, wewe kama wewe unajitathmini, baada ya kuondoka utakuwa katika fungu la namna gani? Leo tumekusanyika hapa ni kwa sababu familia hii ilelewa vizuri katika kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Laiti kama wasingelelewa katika mfumo bora, wasingeandaliwa vizuri, basi leo nyumba hii kazi ingelikuwa ni danguro au baa, si ndivyo? Sasa yawezekana katika familia yako una watoto wa namna hiyo. Chukua fursa ulionayo kuhakikisha unalirekebisha.